Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umetoa kauli kali juu ya Maalim Seif kuhama CUF na kuhamia ACT Wazalendo. Msikilizaji na mtazamaji wetu, habari za muda huu. Asante kwa kuchagua kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Na wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu, jiunge sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii. Jumatatu ya Machi 18, 2019 tuliona aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha kisiasa CUF kutangaza kukihama chama hicho rasmi na kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Imedaiwa kuwa uamuzi huo umechukuliwa baada tu ya msajili wa vyama vya siasa na mahakama kutoa maamuzi kuwa Profesa Lipumba ndiye aliyeshinda kama kiongozi halali wa chama cha CUF, wakati wao wakidai Lipumba hakuwa tena na uhalali wowote CUF, kwani alikwisha jiuzulu na mkutano mkuu wa CUF ulitambua na kuthibitisha hilo. Maswali mengi yaliyokuwa kwa watu walikuwa wakijiuliza kwa nini Maalim Seif alichagua ACT Wazalendo na sio vyama vingine. Maalim Seif Sharif Hamad alizungumzia sababu zilizomfanya yeye na timu yake kujiunga na ACT Wazalendo, ingawa alipewa nafasi na vyama vingine vya upinzani. Mwanasiasa huyo mkongwe ameeleza sababu za kufanya machaguo hayo wakati ambapo wengi waliamini huenda angejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa kutokana na kuwa na ushirikiano wa karibu na chama hicho tangu mwanzo wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akijibu swali la mwandishi wa habari katika mkutano wake na waandishi wa habari aliofanya Machi 18 kutangaza uamuzi huo, Maalim Seif alisema kuwa waligonga hodi katika vyama kadhaa vya upinzani na walikaribishwa vizuri, lakini baada ya kuzipitia katiba zao na kufanya uchambuzi wa masharti waliopewa, waliona ACT Wazalendo itawafaa zaidi. Kabla ya kuchukua maamuzi haya, tulitembelea baadhi ya vyama ili kuwaambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Vyama tulivyovitembelea vilituonyesha kwamba viko tayari kutukaribisha, alisema Maalim Seif. Lakini ukija sasa kwenye yale masharti ambayo unatukaribisha kwa masharti gani, tukakaa na tukaamua kwamba kwa yale yote basi ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukasoma katiba zao na tukaona katiba ya ACT Wazalendo inatufaa sisi, kwa hiyo tukaamua kwenda huko, aliongeza. Katika hatua nyingine, Maalim Seif ambaye anaamini katika itikadi tofauti na ujamaa unaohubiriwa na chama chake kipya, alisema kuwa walizungumza na uongozi wa chama hicho ambao walieleza kuwa swala hilo linazungumzika na kwamba watafikia mwafaka. Aidha, alieleza kuwa yeye na wenzake wameamua kuhamia ACT Wazalendo bila kuweka masharti yoyote ya kupewa nafasi za uongozi na kwamba yeye yuko tayari kuwa mwanachama wa kawaida ili mradi tu aendelee na mapambano ya kisiasa. Baada ya hayo yote sasa, uongozi wa chama cha Chadema nao ulitoa kauli juu ya Maalim Seif kuhamia ACT Wazalendo, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Vincent Mashinji amezungumzia sababu za Maalim Seif Sharif Hamad kutojiunga na chama hicho licha ya wao kuwa wa kwanza kuongea naye. Dr. Vincent Mashinji ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na www.eatv.tv iliyotaka kufahamu kuhusiana na tukio la Maalim Seif kujiunga na ACT Wazalendo muda mfupi baada ya mahakama kumtangaza Profesa Lipumba kuwa mshindi wa kesi ya uhalali wa wenyekiti wake ndani ya chama hicho. Mimi nadhani kueleza kilichotokea mpaka hakujiunga kwetu na akaenda ACT Wazalendo, yeye mwenyewe ndiye anaweza kulieleza, lakini ninachoweza kusema katiba inatungwa na chama wala sio katibu. Kama alisoma katiba mbalimbali akaona ya kwetu haimvutii, basi hivyo ndivyo tulivyo, alisema katibu wa Chadema. Pia katibu huyo wa Chadema alimpongeza Maalim Seif kwa uamuzi wake huo na kusema ni faida kubwa sana kwao. Naye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, kwa upande wake ameeleza kuwa kilichomtokea Maalim Seif ni sehemu ya mapambano. Maalim na timu yake ni sehemu muhimu sana katika haya mapambano, tunamtakia kila laheri, alisema Mbowe. Maalim Seif na wenzake walitangaza kuachana na CUF saa chache baada ya Mahakama Kuu kuhalalisha uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa wa kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama hicho. Hivi karibuni Profesa Lipumba alimvua ukatibu mkuu Maalim Seif baada ya kuchaguliwa tena kuongoza chama hicho kwa kipindi cha miaka 5. Usikae mbali na Limo Media ili kuendelea kupata habari zote pale tu zitokeapo. Hakikisha umesubscribe ili habari zetu zikufikie kiurahisi kabisa. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media.